Kama ilivyo desturi, kama ilivyo kawaida, swala zima la mashindano, swala zima la mitihani, huwa kuna mapambano ya hapa na pale, na kila mtu akiwa na uhitaji wa kupata ufaulu mbalimbali. Basi hii ni kidato cha nne nazungumzia. Basi moja kwa moja matokeo ya kidato cha nne yametangazwa rasmi. Basi moja kwa moja tunapitia sasa zile shule ambazo zimefanya vizuri baada ya kutokea swala zima la hapa na pale. Nazungumzia competition, nazungumzia mapambano ya kuandika, mapambano ya kuweka akili zaidi, nazungumzia watoto kuweka katika hali fulani vya amazing. Basi moja kwa moja tunaangalia shule ambazo zimefanya vizuri, zimefanya kile kitu ambacho kinastahili kutoka kwa walimu wao. Basi moja kwa moja ni matokeo ya kidato cha nne. Sasa tunaiangalia shule ambayo ipo mkoani Kagera. Basi hii hapa inaitwa Kemebosi. Hii shule imeshika nafasi ya kwanza katika wale ambao tunaweza kusema shule bora ambazo zimefanya vizuri katika NECTA msimu huu hapa wa 2021 2022. Basi ndo shule ya kwanza kutoka Kagera, mkoani Kagera. Basi shule ya pili ni St Francis kutoka kule jijini Mbeya. Basi ndo imeshika nafasi ya pili hapo St Francis, kwa moja kwa moja ni nafasi ya pili. Na tunaangalia nafasi ya tatu, hii hapa ni Waja Boys, Waja Boys mkoani Geita. Basi ndo wameshika nafasi ya tatu hii hapo. Basi mambo fulani hivi watoto wameonyesha uwezo mkubwa sana. Nafasi ya tatu sio mchezo, nazungumzia shule kushika nafasi ya tatu. Basi tunaangalia shule nyingine ambayo imeshika nafasi ya nne. Hii hapa ni Bright Future Girls, hii hapa ikiwepo kule jijini Dar es Salaam. Basi yenyewe imeshika nafasi ya nne katika mtiririko mzima wa shule bora hizi hapa 10 za mwaka huu hapa 2021 2022. Kwa hiyo kuja kuangalia swala zima ni mapambano kweli kweli. Tunaiona nafasi ya tano Beth Sabsi Girls ikitokea nchini, so nchini bana, tunazungumzia mkoani Iringa. Sasa moja kwa moja tunazungumzia hawa hapa wameshika nafasi ya tano, huku tukiangalia nani shule nyingine. Shule nyingine hapa tunaiona Maua Seminari, hii hapa ikitokea mkoani Kilimanjaro imeshika nafasi ya sita. Ehe, sasa mambo fulani hivi amazing. Basi watoto wametikisa kweli kweli nafasi ya sita. Nazungumzia shule zote zile ambazo unazifahamu wewe, basi hii hapa ndio imeshika nafasi ya sita. Basi moja kwa moja nafasi ya saba inaenda kwa nani? Inaenda kwa Feza Boys ikiwepo pale jijini Dar es Salaam. Basi moja kwa moja imeshika nafasi ya saba, hii hapa Feza Boys. Moja kwa moja tunaangalia nafasi ya nane. Nafasi ya nane inaenda kwa Precious Boy Brady, Precious Brady, Precious Brady ikitokea kule jijini Arusha. Moja kwa moja imeshika nafasi ya nane. Basi moja kwa moja tunaangalia nafasi ya tisa inaenda moja kwa moja kwa Feza Girls ambayo ipo pale Dar es Salaam. Sasa moja kwa moja imeshika nafasi ya tisa. Oho, sasa mambo fulani hivi. Haya hapa ni matokeo ya kidato cha nne. Nazungumzia matokeo ya kidato cha nne yametangazwa kutoka NECTA. Sasa tunaangalia nafasi ya kumi. Ya kumi ni Mzumbe. Mzumbe Sekondari ikiwepo mkoani Morogoro. Basi mambo fulani hivi amazing. Basi tunaona tayari Mzumbe imetufungashia pale 10 bora, zile shule bora 10 ambazo zimeshika nafasi za juu zaidi. Basi nimekusogezea na umezifahamu hizo hapo, kutoka ya kwanza Kemebozi. Kemebozi bana, hii hapa inaonekana ni moto kweli kweli na imeonekana ikifanya kweli. Kemebozi imeonekana ikifanya vizuri zaidi, na mkoani Kagera kumeonekana na ushindani mkubwa sana katika matokeo ya kidato cha nne, na anaonekana yakiwa wanatikisa sana, nazungumzia kule mkoani Kagera na si mara moja. Basi karibu sana, nimekuletea ma-update ya nguvu, shule 10 bora ambazo zimefanya vizuri katika NECTA msimu huu hapa 2021 2022. Karibu sana M6 Media, subscribe now, gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification inamaanisha gonga kikengele. Karibu sana M6 Media, asante.